Lakini jambo lingine tunasema usiishi na watu ambao Mungu anajitahidi kukutenganisha nao mwaka 2026. Haleluya, haleluya. Kuna watu ni ving'ang'anizi, sema amina. Yaani kuna mtu Mungu anamtokeaga mpaka kwenye ndoto, anamwambia bana, huyu fulani usiishi naye, huyu fulani usijenge naye urafiki, huyu fulani usijenge naye ukaribu, ndio anamng'ang'ania. Sasa mwaka 2026, hebu hakikisha auishi na watu ambao Mungu anajitahidi kukutenganisha nao. Kwa namna gani? Kuna watu wengine unakuta mtu rafiki yako, lakini asilimia kubwa ukiwa naye kwanza ndo anakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Sema amina. Ulikuwa upo katika hali ya utakatifu, anaanza kukuletea mastori mabaya, mastori yasiyompendeza Mungu. Yaani amekuwa ni kikwazo chako. Sasa mwaka huu usiishi na watu ambao Mungu anajua watu ni vikwazo. Hebu hakikisha unaachana nao mwaka 2026. Sema amina kubwa kabisa. Sema amina na Mungu akubariki. Kwa hiyo mwaka huu umebeba baraka kubwa, lakini hakikisha wale watu ambao Mungu anakutenganisha nao, Mungu anakuweka nao mbali, hakikisha unajitenga nao. Sema amina kubwa. Kuna watu Mungu amekuwa akiwatokea mpaka kwenye ndoto akiwaambia, bana, yule mama fulani, hebu kuwa naye makini, usiwe naye sana na ukaribu, usiwe naye sana na urafiki, wewe ndo unamng'ang'ania, ndo unamshauri, ndo mwenyewe Shostito, udugu wangu huyu, nini nani. Kumbe ulimwengu wa roho, huyo mtu kuna namna anachukua baraka zako kwa siri, anachota baraka zako kwa siri. Sasa ni lazima uelewe kwamba huu mwaka vile vitu vyote ambavyo sio sahihi kwako, marafiki wote ambao sio sahihi kwako, hakikisha unajitenga nao, hakikisha unavunja urafiki nao, ili tu kuhakikisha unaiendea Kanani yako. Sema amina kubwa kabisa. Nakumbuka kipindi cha nyuma nikiwa kijana nimeokoka, nilikuwaga na marafiki, nimetoka tu kuokoka. Si unajua vijana lazima uwe na marafiki ambao ni wa kidunia. Haleluya, haleluya. Hasa marafiki walikuwa wananisumbua sana, nimetoka kuokoka, ni marafiki sasa washikaji wenye mambo ya kidunia. Sema amina. Ah bana, kuokoka kitu gani? Hasa nilipokuwa kwenye maombi nikaona watu wananisumbua. Yesu nipe hekima au watu namna kujitenga nao, kwa sababu maandiko yanasema giza na nuru havikai pamoja, giza na nuru haviwezi kuchangamana. Hasa walipokuwa wanakuja kwenye chumba changu, kila wakija mimi nikawa nawaambia sasa, jamani, sawa mmekuja karibuni, lakini huu ni muda wa maombi, ni ratiba ya maombi, basi tufunge mlango wote tuingie kwenye maombi. Ah, we bana vipi we mshikaji unazingua wewe vipi we, achana na kila mtu akaanza kuondoka katika mfumo huo. Haleluya, haleluya. Sema amina. Ah bana, wewe omba tuomba basi. Kwa mwisho wa siku ukisema twende.